Naitwa Haji Juma Chapa, ni afisa mawasiliano kutoka Shirika la Umeme Zanzibar. Kiujumla katika upatikanaji wa umeme au hali hii ya usambazaji umeme ni kwamba tunaendelea na kazi zetu za kawaida za kila siku, kwa sababu kama ilivyo shirika la umeme, miongoni mwa kazi zake ama jukumu lake moja ni kusambaza pamoja na kuwaungia wananchi umeme. Kwa hiyo huduma hizo zinaendelea kama kawaida na ni kazi za kila siku. Katika usambazaji huo, shirika la umeme lina mipango mbalimbali katika kuhakikisha yale maeneo ambayo hajapata huduma hii ya umeme yanafikiwa, kwa sababu shirika kama shirika wenyewe kuna miradi ambayo tunaita miradi ya usambazaji umeme vijijini, na katika miradi hiyo unakuta kwamba tunakuwa tunaorodhesha vijiji ambavyo vile havijafikiwa na huduma hii ya umeme, na mara nyingi vijiji hivi tunavitambua kupitia wilaya, masheha ama wananchi wenyewe. Wakati mwingine wanakuwa wanaandika zile barua kuomba wafikishiwe huduma. Kwa hiyo baada ya kuvitambua vijiji hivyo, kila mwaka tunatenga bajeti kwa ajili ya kuvifikishia umeme vijiji ambavyo vitakavyokuwa tumeshaviorodhesha. Kwa hiyo huo ndio utaratibu tunaotumia katika upelekaji wa huduma hizi za umeme vijijini. Lakini mbali na hilo, katika kuongea wananchi huduma hii ya umeme, kwa kipindi kirefu ni mwaka hivi sasa, wananchi wameweza kuongezeka, na hii ilichangiwa sana kutokana na lile tangazo ambalo tuliwahi kulitoa la upunguzaji wa gharama zile za umeme, kwa sababu kama tunavyofahamu ya kwamba awali ama kabla ya mwaka huu, kwa maana kwamba mwaka 2021 mwanzoni, gharama za umeme zilikuwa ni kuanzia 400,000 kwa wale wananchi ambao hawahitaji nguzo mpaka 600,000, wengine mpaka 700,000. Kwa hiyo zilikuwa zinatofautiana, lakini nguzo vile vile nazo zilikuwa zinatofautiana. Unaweza kukuta mteja wa nguzo moja na mteja wa nguzo moja mwingine, lakini gharama wengine ikawa ni 1.5 milioni, wengine 1,800,000, 1,600,000, 700,000. Lakini baada ya kuingia serikali hii ya awamu ya 8, mwanzoni mwa mwaka 2021 shirika la umeme lilipunguza gharama zile za uungaji umeme na kuweka gharama ambazo ziko sawa, kwa maana kwamba hakuna utofauti wa malipo. Mfano tukichukulia kama kwa wateja ambao hawahitaji nguzo, gharama ya hivi sasa ni shilingi 200,000 pekee. Kwa hiyo haijalishi ni masafa gani, lakini kwa wale ambao wa nguzo moja kuna hesabu yake nyingine, nguzo mbili kuna hesabu yake nyingine, lakini gharama hizo unakuta kwamba tunasema kwamba ziko flat. Ukilipa ni ile ile utakayolipa wewe na atakayolipa mwezio, basi ni hiyo hiyo, tofauti na huko zamani. Hii inamaanisha nini? Zamani tulikuwa shirika la umeme linanunua vile vifaa na baadaye vile vifaa shirika la umeme inabidi liuze lipate pesa kwa ajili ya kununua vifaa vingine. Hivyo ndivyo ilivyokuwa unafanya. Lakini hivi sasa utaratibu ule wa kulipishwa vile vifaa wananchi haupo, kwa maana kwamba umeondolewa. Isipokuwa wananchi sasa hivi wanachangia tu gharama ndogo, na gharama nyingine inayobakia serikali hapo kupitia shirika la umeme linafidia kwa ajili ya kwa ajili ya kununua vile vifaa na kuwapatia wananchi umeme. Gharama ndogo yenyewe ambayo tunaitumia hivi sasa kwa wateja ambao wasiohitaji nguzo, gharama yao ni wateja wa kawaida, gharama yao ni 200,000 kwa hivi sasa, lakini hao ni wateja tunaita wateja wa single phase. Lakini wateja wa three phase nao bei yao inatofautiana, kwa maana kwamba wale ambao hawahitaji nguzo, gharama yao inakuwa ni kama 400,000 hivi na kidogo kwa wateja hao wa three phase. Lakini wateja wale wa nguzo moja, nguzo moja gharama yake ni 690,000. Hiyo ni nguzo moja. Nguzo mbili ni 1,140,000. Hizo ni nguzo mbili. Kwa hiyo ziko namna kama hiyo.
Katika jukumu la upelekaji nguzo ni kwamba kwa sababu nguzo zinatoka ndani ya shirika, kwa hiyo shirika ndilo ambalo lina jukumu la kupeleka hizo nguzo na si mtu mwingine yeyote yule, kwa mujibu wa utaratibu ambao shirika wenyewe limeuweka, kwa sababu inawezekana kwamba mteja akaja hapa sehemu ambayo aliyo kunahitajika kupelekwa nguzo. Kwa hiyo wapi atazipata nguzo zile? Ni shirika la umeme. Lakini kuna utaratibu ambao hiyo shirika la umeme limeweza kuuweka, kwa maana kwamba mfano tumezungumza ya kwamba gharama za upelekaji wa nguzo, nguzo moja ni 690,000, lakini hivi sasa kuna utaratibu ambao upo au umewekwa kutokana na lile agizo la Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wapelekewe hizi nguzo bure. Na katika upelekaji huo unakuta kwamba kwa sababu sisi shirika la umeme lazima ile hesabu tuiweke, na ndio maana unakuta kwamba mwananchi hata akija kuomba hii huduma ya umeme, kama anahitaji nguzo moja, mbili, hata 20, lazima anafanyiwa hesabu na kupelekewa ile gharama halisi. Na hata ule umeme wa vijijini, unaita kwamba tuna miradi ile umeme vijijini, unakuta hata vile vijiji vinaenda kufanywa hesabu, kisha baadaye wanapewa ile hesabu yao halisi. Sasa kuna utaratibu ambapo hapo shirika limeweka, na ndio maana unakuta kwamba inawezekana kwamba kijiji kimeenda kupimiwa wakapewa gharama labda ya milioni 100, lakini unakuta kwamba wale wananchi hawalipii ile gharama, isipokuwa ni ile hesabu inawekwa sawa kwamba iwepo shirikani. Kwa hiyo ikitokea fungu lolote lile la pesa limeingizwa ndani ya shirika, kwa hiyo pesa ile ndiyo inaingizwa kule kwa ajili ya kufidia zile gharama. Lakini sio kwamba wananchi wanachajiwa hizi nguzo, isipokuwa kwamba kuna utaratibu ambao umewekwa, lakini sisi shirika lazima tutoe ile hesabu na tumpatie yule mwananchi mwenyewe, isipokuwa kuna maelezo ambayo anaelekezwa namna ya kufanya ili kuweza kuipata hiyo huduma. Katika swala lako la msingi, labda ningelizungumzia maeneo mawili hapo. Kuna eneo la kwanza ni la uungaji na eneo la pili ni la bei ambazo nazouzia umeme, ambazo zote hizi wananchi wanakuwa wanazilalamikia. Lakini nikianza na hili la uungaji ni kwamba kwanza tufahamu kwamba hizi ni nchi mbili tofauti, ingawaje kwamba tumeungana, kwa maana kwamba kila kitu ama kila nchi ina utaratibu wake na miongozo yake, kwa sababu kwenye swala zima la huduma za nishati hizi Tanzania bara wana mfumo wao na utaratibu wao, na huku Zanzibar tuna mfumo wetu na utaratibu wetu. Kwa sababu nitoe mfano mdogo tu, shirika la umeme Tanzania TANESCO, wao kazi yao ni kuwaungia wateja, lakini unakuta kwamba huduma za usambazaji zinafanywa na mamlaka nyingine, mfano kama huko vijijini. Na ndio maana kule Tanzania bara kuna mradi ambao unaoitwa mradi wa REA, Rural Energy Authority, kwa maana kwamba wao wanashughulika na usambazaji wa umeme vijijini. Huku kwetu sisi hatuna kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta kwamba ni utofauti huo. Sasa shughuli zote huku kwetu zinafanywa na ZECO, usambazaji pamoja na ungiwaji wa wateja. Sasa nije kwenye swala la msingi ni kwamba katika gharama za uungaji ni kweli zinatofautiana, na kutofautiana kwenyewe tukiangalia gharama za huku kwetu kwa hivi sasa, kama nilivyozungumza kwamba single phase tunaungia kwa 200,000, lakini kule wenzetu ni chini ya hapo. Lakini vile vile huko Tanzania bara, kama tumesikia vizuri lile tamko la Mheshimiwa Rais kwamba zile gharama, kwa sababu Tanzania bara gharama yao ni 27,000, na mwanzo 27,000 ile ilikuwa mjini vijijini zote ni bei moja, lakini hivi sasa kutokana na shirika kujiendesha kihasara kwa mujibu wa maelezo ya Mheshimiwa Rais, na ndio kweli ulivyo, kwa maana kwamba ukishusha gharama tofauti na zile gharama za vifaa ambazo unazozitumia, bila shaka hapo utakuwa unaenda kihasara hasara, vinginevyo serikali tu ibebe huo mzigo. Kwa hiyo tunakuta kwamba gharama hata kwa Tanzania bara hivi za uungaji unakuta zinatofautiana. Maelekezo yametolewa kwamba kwa wale wa mjini iwe ni bei rudi pale pale 300,000 sijui 400,000, lakini kwa wale wa vijijini ibaki ile ile 27,000. Na ni sawa sawa na huku kwetu, kwa sababu unakuta kwamba sisi gharama tumeiweka 200,000, lakini unakuta kwamba 200,000 ile Kwa maeneo ya mjini 200,000 tunafanya hivyo, lakini kwa maeneo mengi ambayo tunapeleka umeme sasa hivi vijijini hatuanzii gharama ya 200,000, isipokuwa tunawaambia tu kwamba watangulize 50,000. Kwa hiyo kingine tena kinakuwa wanakatwa kidogo kidogo. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo ni tofauti na uendeshaji ni tofauti, kwa hiyo lazima tutofautiane kibei. Lakini nije swala jingine kwa upande wa bei zile za kununulia umeme, nakuta kwamba nazo vile vile watu wanasema kwamba hapa bei ziko juu, kule Tanzania bara ziko chini, lakini ukweli hauko hivyo. Ukiangalia bei ya wateja wa kawaida tunayouzia umeme hapa ni shilingi 266 hapa Zanzibar, ambako umeme tunanunua kutoka Tanzania bara, lakini bei ya kawaida ya huko kwa Tanzania bara wateja wa kawaida ni 290. Kwa unakuta kwamba utofauti uko hivyo, kwamba kule inakotoka ile huduma unakuta kwamba inauzwa bei kubwa kulikoni huko ambako tunaununua hii huduma na kuuza kwa wateja wengine. Sasa kikubwa labda kitakachokuwa tunatofautiana na wenzetu Tanzania bara ni makato ambayo tunatoza, kwa sababu huku Zanzibar mbali na bei hiyo kuna makato mengine ambayo yanachajiwa, sijui kuna service charge, sijui kuna nini tozo ya miundombinu, kuna VAT na mengineyo. Lakini Tanzania bara kuna tozo kama hizo nyingine wameziondoa. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba inawezekana kwamba mwisho wa siku mteja akifanya ile mlinganisho unakuta kwamba anasema kwamba kule gharama zipo chini kulikoni huku, lakini ukweli hauko hivyo. Wanosema hivyo zaidi tunawaomba wafuatilie kwenye vyanzo vya habari, vyanzo vya taarifa, kwa sababu hata TANESCO bei zao zipo kwenye mitandao zinaonekana, na bei za ZECO zipo kwenye mitandao zinaonekana. Kwa hiyo baada ya kuona hapo tena mteja ataangalia wapi bei ipo chini. Lakini kusema kweli bado Zanzibar gharama yetu ama ada zetu hizi za kuuzia umeme zipo chini. Kwa sababu kama nikwambie tu kwamba serikali siku zote katika huduma ambazo inazotoa haifikiri kufanya biashara zaidi. Hili shirika hili linaitwa ni shirika la serikali na linatakiwa kwenye tunasema kwamba katika muundo wake ama wakati ambapo limeanzishwa limetakiwa kujiendesha kibiashara. Sasa ukiangalia ile dhana kujiendesha kibiashara ni tofauti na hivi ambavyo tunavyofanya hivi sasa. Hivi sasa ukiliangalia shirika zaidi lipo katika utoaji wa huduma na sio kujiendesha kibiashara. Kwa sababu kama light ingelikuwa tunajiendesha kibiashara, hizi gharama za kuunga umeme kwanza zisingelishuka, kwa sababu ni gharama ambazo hazileti tija kwa shirika, lakini zinaleta tija kwa serikali, kwa sababu serikali siku zote ipo katika kutoa huduma. Sasa serikali inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba hata hizi gharama hii ambayo iliyokuwepo inazidi kushuka chini, na ndio maana tulikuwa wananchi wanachajishwa nguzo, lakini Mheshimiwa Rais amesema kwamba wananchi wasichajishwe hizi nguzo ama wasitozwe nguzo. Kwa sababu gani? Kila siku serikali inafikiria namna ya kuwapunguzia mzigo wale wananchi wake, na katika hilo, kwa sababu unakuta wakati mwingine hizi huduma haziwezi tu kujiendesha wenyewe, kutokana kwamba lazima tutafute pesa ndipo baadaye tununue vile vifaa vya kununulia na tuzifanye hizi kazi. Na ndio maana unakuta kwamba serikali yetu inahangaika kutafuta pesa kwa ajili, mfano kama kuna pesa zile ambazo zimetoka kwa ajili ya COVID, unakuta kwamba hata shirika nazo limeweza kutengewa fungu lake kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yake. Sasa ile yote wakati ambapo utakapoanza kuingia na kutumika, hizi gharama za umeme nazo vile vile zitaanza kufikiriwa, na ndo hapo kwamba utakuta kwamba hata utekelezaji sasa yale maagizo mengi ambayo yanakuwa yanatolewa yataweza kutekelezeka kwa sababu tu serikali itakuwa ina pesa za kutosha na imeingiza pesa za kutosha. Kwa hiyo haya yote serikali inafanya kwa sababu tu ya kuwapunguzia wananchi wake mzigo wa maisha, kwa sababu ni kweli unakuta kwamba hali za kiuchumi, hali za kipato za wananchi ziko chini, kwa maana kwamba serikali kila siku inajaribu kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia wananchi wake waweze kujikwamua kimaisha.
Tumalizie na maswali mawili.
Katika utaratibu huu wa utoaji wa taarifa, hususan hizi taarifa za kidharura za kwamba mtu amekosa huduma ya umeme kwa muda fulani au kuna hitilafu imetokea katika maeneo fulani, na si kwamba lazima iwe kwamba mtu apate ile tatizo tu. Hata mwananchi wa kawaida akiwa amepita sehemu labda anaona kuna tatizo la kiumeme, na vile vile anatakiwa atoe taarifa ZECO makao makuu, na namba inayotumika hivi sasa katika kutolea taarifa ni Zantel ya pili 87 78 79. Kwa wananchi wote Unguja na Pemba wanatakiwa waitumie hii nambari, kwa sababu nambari hii hivi sasa hivi imeweza kurahisisha ya kuweza kuzifahamu na kuweza kuzifuatilia hizi ripoti, kwa sababu namba hii hivi sasa imeunganishwa na mifumo ya kikompyuta, mifumo ambayo unakuta kwamba taarifa zile zote ambazo zinazotumwa kupitia kituo hichi zinakuwa zinarekodiwa. Kwa hiyo wananchi watumie utaratibu huo wa kuweza kutoa taarifa, lakini cha msingi na cha muhimu, wananchi wanatakiwa kwanza watoe taarifa zilizo sahihi, kwa sababu wakati mwingine mtu anakupa taarifa ikesha anakupa namba ya simu ambayo haipo hewani au haipatikani. Kwa hiyo wakati mwingine inaleta changamoto katika utendaji wa zile kazi. Kwa hiyo cha muhimu au cha msingi, anatakiwa mwananchi kwanza, baada ya kupiga hii nambari ya simu, kuna maelekezo ambayo yanatoka kupitia mfumo wetu ule kwamba ataambiwa bonyeza moja kwa Kiswahili na bonyeza mbili kwa English. Kwa hiyo akisha kubonyeza hapo itamuunganisha moja kwa moja kwa mhudumu wetu, na itakapomuunganisha kwa mhudumu wetu atasema ile taarifa yake. Kwanza atajitambulisha ni nani, yuko maeneo gani. Kwa hiyo ataitoa ile taarifa yake, tatizo lake lililokuwa nalo, kwa sababu kuna matatizo ya mita na kuna matatizo haya ya kidharura za kiumeme. Kwa hiyo yule mhudumu akisha kulijua kwamba hili la mita, atalipeleka kwa mtu wa mita. Akisha kulijua kwamba hili ni tatizo la kimatengenezo ya kiumeme, atalipeleka kwa wahusika wa hawa wa dharura wanafanya kazi hizi masaa 24. Kwa hiyo baada ya kulizungumzia hilo tukio, atasema tukio hilo lipo wapi, na kingine atatoa mawasiliano ya hiyo sehemu aliyo. Sasa kama mtu mwenyewe anakuwa hayupo katika maeneo yale au mazingira yale, anachotakiwa sasa atafute mtu ambaye atakayekuwepo katika mazingira yale, kwa sababu wakati mwingine mafundi wetu wanakwenda kwenye yale matukio wanayafuata, lakini wanampigia yule mtu anakuambia kwamba mimi sipo hapo, niko maeneo gani sijui. Sasa nakuta wakati mwingine ripoti zile zipo ndani humo vijijini au zipo ndani maeneo ya ndani ya mji. Kwa hiyo kiufahamisho tu kupitia mawasiliano ya simu anakuwa hawezi akayafahamu. Kwa hiyo muhusika mwenyewe kama anakuwa hayupo maeneo karibu, anatakiwa amweke mtu kwa ajili ya kuweza kuongoza wale mafundi waweze kufika katika tukio. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unaotumika katika kupokea haya matatizo ya dharura, na matatizo haya mafundi wetu wapo masaa 24 katika kuzifanyia kazi hizi huduma. Kwa hiyo hata wakati mwingine mtu akikosa huduma usiku asione tabu kwa kusema kwamba mafundi wamelala sasa hivi. Hapana, mafundi wanaingia kwa zamu. Kwa hiyo zamu zao zile zinapelekea wafanye kazi kwa muda wa masaa 24, kwa maana kwamba akitoka kikosi hiki inaingia kikosi kingine. Kwa hiyo asiseme kwamba wamelala sasa hivi, usiku anafanya kazi, akitoka pale ataenda kulala. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao unaotumika, na sio ile kuja kwenda katika ofisi za ZECO, kwa sababu kufika katika ofisi za ZECO vile vile kunampa usumbufu yule mteja kutoka alikotoka kufika hapa ZECO. Lakini akitumia tu hii namba, ripoti yake inarekodiwa na taarifa zinafika na kufanyiwa kazi. Cha msingi akiona kwamba ZECO wamechelewa kwenda katika lile tukio, anachotakiwa ni kupiga tena kwa ajili ya kukumbushia, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna siku zinatokezea hali ya hewa inakuwa kidogo inachafuka. Kwa hiyo ikiwa inachafuka hali ya hewa, ripoti zile zinakuwa nyingi. Kwa hiyo wananchi wasichoke kuwa na ule utaratibu wa kukumbushia kila wakati, na kuwa wananchi waache kutumia wafanyakazi wa ZECO, kwa sababu wafanyakazi wa ZECO wakati mwingine kunatengeneza mazingira mengi. Unaweza kuona kwamba ni mfanyakazi anafanya kazi ZECO ni urahisi katika ufanyiwaji wa kazi yako, wakati mwingine na kupelekea kwenye matatizo ya kufanyiwa kazi yako, kwa sababu ukimpata mfanyakazi wa ZECO aliyokuwa na imani yake atakusaidia, lakini aliyokuwa hana imani yake Anaweza akaitumia fursa hiyo hiyo, tunasema kwamba kukuchukulia wewe pesa, kwa sababu wakati mwingine utamwambia kwamba ana shida kitu fulani fulani, anakuambia nipe pesa, unampa pesa, unamwamini kwa sababu anafanya kazi shirika la umeme. Baadaye ukishajua kwamba umepigwa, ndio unakuja ZECO sasa kuja kulalamika kwamba mfanyakazi wenu, wakati ambapo makubaliano yenu yalikuwa baina yake yeye na wewe. Kwa hiyo hapo unaanza kuihusisha ZECO wakati ZECO ilikuwa haihusiki. Kwa hiyo yale tunasema kwamba ni matatizo ya watu binafsi yasihusishwe na shirika, kwa sababu shirika limeweka utaratibu wake kwamba huduma zote fika ofisini, lipa ofisini, upate risiti, na taarifa zote toa kupigia namba ya huduma kwa wateja, utakuja kutatuliwa tatizo lako. Kwa hiyo ukitumia njia nyingine yoyote ile ambayo iko kinyume na hizo, unakuta kwamba hapo kunatengeneza matatizo mengine ambayo baadaye lawama zinafika shirika la umeme.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana.